Jina langu naitwa Emmanuel Shidako Magambo. Na ukumbuke kwamba maji ni uhai, lakini cha ajabu mahali kwenye chanzo cha maji kuna kipofu mmoja ameenda kugawa eneo la kujenga planti, na ndo tunakotoa maji ya kutumia. Hata leo tunayotumia ya wauza Goodrich jeshini kule, mtu anajenga planti, na cha ajabu wao wanajiita ni wakubwa.
Ni wapi? Iko wapi?
Sasa ni nani mkubwa zaidi ya raia?
Nani kajenga?
Wao wanajiita ni planti ya wakubwa, na serikali ya kitongoji najua, na hatujui ni nani.
Mtaje. Plant ya wakubwa ndio nani? Hakuna mkubwa, wewe sema tu, hata jina lake sema.
Jina wamelificha, ila wanajiita oh, mwenye
Plant ya wakubwa, wewe umejuaje ni wakubwa?
mimi ni kamati ya ardhi ya kijiji hiki.
Ya kijiji.
Kwa hatujawahi kugawa eneo la kujenga planti pale, hatujagawa.
Hamkugawa eneo ila wamejigawia.
Na mwenyekiti amefuatilia, wakamtishia, wanajiita wakubwa. Kwa hilo wa kitongoji.
Mwenyekiti gani? Yuko wapi? Mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi? Njoo hapa useme, udhibitishe, ulitishiwa kweli? Mwenyekiti, hebu haya mpe mic aseme alitishiwa na alitishiwa na nani? Eti ulitishiwa?
Hapana, sikutishiwa, lakini ni kweli eneo lile hatukuletewa maombi wala kugawa kuruhusu.
Kwa hiyo wewe unasema lile eneo halikugawiwa kihalali.
Hatukugawa sisi.
Nani aligawa?
Ni mtu tu ambaye tulistukia amejenga plant. Baada tulistukia tu amejenga plant.
Ni mtu mmeshtukia tu. Mkuu wa wilaya unajua hayo? Ndio unasikia? Afisa ardhi unalijua hilo? Ana hati huyo mtu.
Hana hati. Hatujapitisha maombi ya hati.
Sasa wewe si ndio bosi wa kijiji?
Ndio.
Ilikuwa sasa inakuwaje mtu akija kujenga hapo unamwacha?
Baada ya kugundua kwamba kuna plant imejengwa kinyume cha utaratibu wala hatukuletewa maombi yoyote, tulianza kufuatilia.
Yaani wewe una mamlaka ya kwamba eneo hili hujafuata taratibu, ondoka.
Ndio. Ndio.
Si una mamlaka? Walikuzuia.
Nilijaribu lakini nilishindwa.
Ulishindiwa wapi? Hebu niambie uliposhindiwa. Hebu funguka hapo. Yaani usifiche.
Sawa.
Kuwa wazi kwa sababu mimi nimekuja kusikiliza. Yaani kuwa wazi. Nani alikuzuia?
Ndio. Baada ya yule mtu huyu aliyejenga plant, hata jina nimelisahau.
Nani anaitwa? Anaitwa nani jina? Mkuu wa wilaya ni nani yule ambaye yuko juu ya wilaya hapa? Nani ambaye anaweza kuwa juu ya serikali? Nani huyo?
Hakuna aliye juu ya sheria.
Kwa hiyo ile eneo liko wapi?
Iko jeshini. Iko jeshini, jeshini, jeshini.
Jina lake ni la jeshi? Kama la jeshi sio la kwenu. Ni la jeshi.
Ndio, ni eneo la jeshi pale.
Sasa la jeshi sio la kwenu.
Ndio maajabu hayo.
Yaani kama ni la jeshi, sema ni la jeshi, kwa sababu eneo la jeshi ni la jeshi.
Eneo lile ni eneo la jeshi.
Eneo la jeshi. Njoo sasa ueleze hapa. Aya, njoo uongee hapa, njoo.
Asante.
Mkuu wewe unalijua? Nani alijua mtaalamu hapa? Nimueleze kidogo. Maana msije mkaenda nje ya mstari. Kuna mtu anajua? Mwenyekiti wa halmashauri unajua?
Labda naomba nifafanue.
Haya, fafanua.
Hilo eneo linaloitwa eneo la jeshi ni eneo ambalo lilikuwa ni la wapigania uhuru, ilikuwa ni kambi ya wapigania uhuru wa Afrika Kusini.
Okay, nimeelewa. Basi. Haya, sasa hilo nalo majibu lake. Hilo nalo majibu yake. Na leo nimepata, nilijua tu litaibuka. Nilijua tu litaibuka na leo nimetafuta majibu yake. Kwanza lile eneo. Lile eneo halina mpaka. Na mimi nawaambia, mimi ndio kiongozi wa kitaifa wa chama. Sawa? Nimelifuatilia. Kinachofanyika pale ni hatua tu za kiusalama zinaendelea. Ila nataka niwahakikishie jambo ambalo liko pale, lile eneo mpaka sasa ni la wananchi. Si mmenielewa ninachoongea?
Mimi ndio nayewaambia na nimepata majibu leo asubuhi. Kwa hiyo wakati wanajua nakuja huku, nimepewa, lazima nipewe briefing, nipewe kinachoendelea huku kwanza. Kwa hiyo najua, sawa. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi, ondoeni shaka. Wanamaliza mambo yao, yakishaisha lile eneo ni la wananchi. DC uongo?
Ni kweli.
Na ameniambia kabisa kwamba hatuna mpango wala hata sababu ya kuchukua kwa wananchi, ila kuna vitu lazima tufanye nini, tuvifanyie kazi kwanza. Ni vitu vya kawaida, kwa sababu hata nikivisema hapa wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo naomba muelewe kuna mambo mengine lazima yafanyike ili wananchi wawe salama. Umeipata? Haya.